Sabasaba Special, mlangoni kwako.
Ni msimu mwingine wa 47 na NIC bwana wana mambo mengi, lakini kwa msimu huu wa 47 nikukaribishe tu katika banda lao hili kwa mwaka huu tena. Ukiingia tu karibu tu hapa mlango mkuu utaona tu banda lililopendeza, mabango yatajionyesha, ndipo walipo NIC. Miaka 60 nimekutana nayo humu ndani, lakini vile vile naambiwa super brand, chapa kubwa sana Afrika Mashariki, lakini vile vile kuna ISO. Hii ni hati kubwa sana waliopewa taasisi yetu ya bima ya taifa NIC. Lakini mimi sio mzungumzaji sana, naitwa Salumu Mkambala. Yupo mkuu mwenyewe mwenye shirika lake, yeye atuambie hivi vyote nilivyoeleza maana yake nini kwa Watanzania. Ni naye hapa mkurugenzi, habari ya saizi?
Naam. Salama, habari ya kwako?
Kwa faida wanaotutazama, tuambie, watambulishe tu kwa jina na
Naitwa Dr. Irema Doriye, ni mkurugenzi mtendaji wa NIC Insurance.
mkurugenzi. Bwana, nimefika hapa nipata maajabu sana. Shirika letu linatimiza miaka 60. Kwa faida ya Watanzania wanaotazama hivi sasa, miaka 60 ya NIC Tanzania, hebu waambie ili waweze kutambua limefanya nini Tanzania ndani ya miaka hiyo 60.
Miaka 60 kwanza sio miaka michache, ni miaka mingi. Na kampuni yoyote ambayo inaweza ikaishi kwa miaka 60 ni kampuni ambayo ina impact kubwa kwenye jamii na ina mchango mkubwa pia katika jamii. Na ndicho ambacho sisi tumekifanya katika miaka hii 60. Tumeshiriki kama nchi, kwanza tumepita katika vipindi mbalimbali kisiasa, kiuchumi na kijamii. Na katika kipindi chote hicho tumeweza kuwaelewa Watanzania zaidi. Tumekuwa kampuni ambayo ina hekima zaidi, ina ufahamu wa nchi zaidi. Sasa hivi tunajua Watanzania wanahitaji nini. Kwa sababu tumekuwa pia na Watanzania, tumekuwa na nchi toka ikiwa changa mpaka sasa. Kwa hiyo hata namna ambavyo tunatengeneza bidhaa zetu, tunatengeneza taratibu zetu na huduma ambazo tunazitoa pia ni huduma ambazo zinamwangalia Mtanzania leo, lakini zinamfikiria pia kesho atahitaji nini. Kwa hiyo tunachokifanya, kwa kuwa tunaelewa Watanzania wanachokihitaji, pia tunaenda mbali zaidi kufikiria watahitaji nini cha ziada kesho. Kwa hiyo tunatengeneza vitu ambavyo na bidhaa ambazo zinaleta utofauti katika soko na huduma ambazo zinaleta utofauti pia katika soko. Lakini pia miaka hii 60 tumeona mabadiliko mengi sana ya teknolojia. Toka tumeanza mwaka 63 teknolojia haikuwa kipaumbele. Mteja alikuwa lazima aje kwenye ofisi zetu, aje ajaze fomu nyingi, lakini pia inapofika muda labda wa bima kuiva, kwa mfano kama ni bima ya maisha au amepata ajali, inabidi tena aje katika ofisi zetu. Sasa vyote hivyo tumevirahisisha sasa. Kwanza tumekuja na NIC Kiganjani ambayo inamrahisishia mteja kupata huduma popote alipo. Anaweza akakata bima na akalipa. Mpaka akalipa bima yake na akapata bima, akawa tumemlinda, tumempa kinga ya bima. Lakini pia ana uwezo wa kuanzisha madai popote alipo, aanzishe madai na kufuatilia madai kwamba yamefika katika stage gani na lini yanaweza yakawa tayari kwa ajili ya kulipwa, ama akawa tayari kwa ajili ya kufanya matengenezo ya gari lake kama anatakiwa kufanya matengenezo, kama nyumba yake na vitu kama hivyo. Lakini pia eneo lingine ambalo katika miaka 60 sasa imetusaidia kuwaelewa Watanzania, lakini ni bidhaa gani ambazo pia tunazitoa kwa Watanzania. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunatoa bidhaa ambazo kwa kiasi kikubwa Zinampa mtu kinga, hasa kwenye bima za maisha. Zinampa kinga pale ambapo majanga yanaweza kutokea. Lakini kutokana na maendeleo ya kiuchumi na mahitaji ya Watanzania, sasa tunakuja na bidhaa ambazo ni za kiuwekezaji zaidi, ambapo Mtanzania sasa anaweza akafurahia bima ya maisha ikawa kama sehemu ya uwekezaji, lakini wakati huo huo ikampa kinga. Kwa mfano mzuri tumekuja na bidhaa ambayo inaitwa BeamLife ambayo tunamulika maisha ya Mtanzania na tunamwambia Mtanzania kwamba kesho inaanza leo. Lakini leo hii pia tunakuhakikishia kwamba una usalama wako wakati unaenda kuitafuta kesho. Kwa hiyo ni vitu mbalimbali ambavyo tumekuja navyo na ubunifu ambao tumeendelea kuwa nao, na tunaamini katika miaka 60 ijayo tutakuwa bora zaidi ya hivyo. Vitu ambavyo tumeviona katika miaka 60 iliyopita, miaka 60 ijayo itakuwa miaka ya tofauti zaidi, kwa sababu kasi ya maendeleo pia ni kubwa, kasi ya teknolojia ni kubwa, na mahitaji ya Watanzania, mahitaji ya wateja nayo yanatofautiana. Sasa hivi mteja anahitaji huduma ambazo ni rahisi, huduma ambayo inatabirika, huduma ambayo ni ya haraka. Kwa hiyo vyote hivyo tumeviweka na ni sehemu ya mikakati yetu na sehemu ya mpango wetu wa kuhakikisha kwamba mteja anakuwa katikati ya kila jambo ambalo tunalifanya. Na kwa hiyo kila tunachokifanya tunamwangalia mteja anaingia wapi na mteja ananufaika vipi na mteja anaweza kuwaje namba moja katika shughuli ambazo tunazifanya katika kuhakikisha kwamba ubora wa huduma ambazo anazipata NIC ni huduma ambazo hazipatikani sehemu nyingine yoyote na katika kampuni nyingine yoyote.
Lakini mtu ambaye kijana leo labda anatimiza labda umri wa mtu mzima au anapata uelewa, ukimwambia shirika la bima miaka 60 maana yake tangu nchi hii labda inapata uhuru, labda tupe historia ili atambue ili shirika kongwe kabisa hivi sasa ndani nchi hii inapata uhuru mpaka hivi sasa. Wapi kidogo historia tulikotoka NIC.
Kwanza NIC ilianzishwa mwaka 1963 mwezi wa 10 na ilianzishwa kwa ubia kati ya serikali na makampuni matatu makubwa ya bima wakati huo, lakini mpaka sasa. Serikali ilikuwa na umiliki wa asilimia 51 na makampuni ya bima ambayo yalikuwa ni wabia yalikuwa na asilimia 49 ambayo ni Munich Re, Swiss Re na Collingwood Brokers. Sasa kwa nini kwanza ilianzishwa? Mwaka 63 na kurudi nyuma, kwanza kulikuwa kuna matabaka katika jamii ambapo wazungu walikuwa tabaka la juu, Waasia walikuwa tabaka linalofuata na tabaka la chini lilikuwa la Waafrika ambao wengi ndio Watanzania au wazawa. Sasa maisha ya wazawa yalikuwa na mali zao zilikuwa zinakuwa zinahesabika kama substandard. Maanake ni vitu ambavyo havina viwango, maisha ambayo hayana viwango, lakini vitu wanavyomiliki pia havina viwango. Sasa kibima huwezi ukawekea bima kitu ambacho hakina kiwango, kwa maana tayari kina matatizo. Kwa hiyo huduma za bima zilikuwa zinatolewa kwa watu matabaka hayo ya juu. Kwa hiyo ilikuwa ni namna mojawapo kwanza ya kuhakikisha kwamba wazao wanapata huduma za kibima. Hilo namba moja. Lakini namba mbili, makampuni mengi ambayo yalikuwepo nchini yalikuwa ni makampuni ya kigeni. Ni makampuni ya kigeni ambayo yalikuwa na makao makuu Nairobi, Kenya. Kwa hiyo hapa walikuwa wamefungua tu matawi. Kwa hiyo sehemu kubwa ya mapato ya ada za bima yalikuwa yakienda Nairobi. Kwa hiyo nchi ilikuwa haifaidiki kitu chochote. Lakini jambo la tatu, unategemea ukiwa na taasisi ya kifedha Ifanye uwekezaji na ibadilishe mazingira na ishiriki katika shughuli za kiuchumi za nchi. Kwa hiyo makampuni haya ya kigeni sehemu kubwa yalikuwa hayafanyi kitu chochote hapa nchini, hayajawekeza katika kitu chochote wala hayajashiriki katika sehemu yoyote ya kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unakuwa. Kwa hiyo NIC ilipoanzishwa, dhumuni lake pia ni katika kuendeleza kuleta chachu ya maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo utaona kuanzia miaka ya 60 mpaka miaka ya karibuni NIC ikijenga majengo mengi, ikitoa ajira nyingi, lakini pia ikishiriki shughuli zingine za kiuchumi. Kwa hiyo katika vipindi mbalimbali tumepita katika vipindi vya kwa mfano vita vya Uganda, NIC imechangia kwa kiasi kikubwa katika vile vita, kwa maana ya rasilimali fedha, kuhakikisha kwamba nchi pia inaweza ikasonga mbele na kufanikiwa kupata hata ule ushindi ambao tuliupata. Tumepita katika vipindi vya ubinafsishaji ambapo serikali mara kwanza ilikuwa na mtazamo wa kubinafsisha NIC, lakini baadaye ikabadilisha mawazo na kuona kwamba hii ni kampuni ambayo ni muhimu kuwa nayo na muhimu kuwepo na ina mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi. Lakini tumeendelea kuwepo mpaka sasa. Kwa hiyo katika vipindi mbalimbali tumeshiriki pia katika hayo mabadiliko na tumeendelea kuwa imara zaidi na tumeendelea kujifunza zaidi.
Mimi nafikiri kwenye miaka 60 sasa umejifunza kitu. Kumbe shirika letu hili la bima ya taifa limeshiriki pia kumuondoa Idi Amini Dada, vita ya Uganda ile. Si umeona sasa?
Sabasaba Special, mlangoni kwako.